Roma Mkatoliki kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare kile ambacho amekiandika kupitia mtandao X kuhusiana na ongezeko la home studios za wasanii. Roma Mkatoliki ameandika kuhusiana na ongezeko la home studios za wasanii wetu lina faida, akeka tik, but kwa namna fulani linaathiri tasnia kwa kushindwa kupata nyimbo bora nyingi siku hizi. Iko hivi, zamani studio zilikuwa chache na wasanii hawakuwa na studio majumbani kwao, hivyo ilimlazimu ukitaka kufanya beat au kurekodi ngoma ni ufunge safari kuifuata studio ilipo. Hii ilisaidia sana wasanii kukutana na kuonana mara kwa mara na kusaidiana ideas kutengeneza wimbo bora. Pia ilifanya kuwe na collabos nyingi sana za wasanii tofauti tofauti. Lakini kikubwa ni mindset, kitendo cha kusafiri Mwanza to Dar kuja kurekodi au kuchukua tu beat au kutembea Kimara tu Masaki alafu urudi home ukajifue. Hii ilitupa hasira ya kufanya kitu bora. Plus mistari umeishaimeza sana na umeizoea beat, siku ya vocal lazima uwe. Nowadays studio ziko home, unapata idea ya ngoma usiku, unaamka hapo hapo, unamuita producer, unarekodi, wengine wanajirekodi wenyewe. Hata upati muda wa kuandika, kuizoea beat, flow, melody, yani unachapa tu, mixing faster, una export mzigo, una release asubuhi. Haya ndio ambayo ameandika mtu mzima Roma kuhusiana na ongezeko la home studios kwa wasanii. Amesema lina faida, lakini ametoa mambo mengine mengi tofauti tofauti kama kupelekea kushindwa kupatikana kwa nyimbo bora siku za hivi karibuni. Umeona bana, na watu wameweza kuonyesha kuguswa na hichi ambacho amekiandika mtu mzima Roma Mkatoliki. Comments zimekuwa ni nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameshare hichi ambacho alikiandika kwenye mtandao X. Nimemuona msanii wa hip hop Bando MC, yeye kwake ameandika kwamba bado najiuliza, hivi nyinyi wote mmeshapata home studio? Anauliza hivyo. Lakini pia ukiacha hivyo, nimeona pia mashabiki ni wengi sana ambao wameweza kudropisha komenti zao kuhusiana na hichi ambacho amekiandika mtu mzima Roma Mkatoliki. Kuna huyo ameandika kwamba ule msoto wa studio ulisaidia sana msanii kujipima na kuwa na uhakika anachoenda kukifanya lazima kiwe bab kubwa. Saweji fikirisha imefika pahala Lukamba naye ni msanii, akaweka emoji ya kucheka. Ametania tu kuhusiana na Lukamba. Huyu mwingine akaandika sio studio, kila msanii anaanza kuja na redio yake, anakuwa anajisikiliza mwenyewe. Huyu mwingine akasema uko sahihi bro, ndo maana old school ni za moto sana. Huyu mwingine akasema akili kubwa mzee wangu, tuishi kwa malegend tu. Huyu mwingine akaandika kwamba sio hivyo tu, hata vipato kwa sisi maproducer vimepotea tofauti na mwanzo, kwa sababu wasanii wengi wamekuwa maproducer, wanaamini kuwa na home studio wamemaliza michakato yao. Roma akaja kumjibu mshikaji ambaye anaitwa Kitonzo producer, anaonekana naye ni producer. Sasa haijaishia hapo, madirector nao soon wajiangalie. Sasa hivi audio tunalichapa na lyrics video na iPhone 13 tuondoke, kitu ambacho kimekuwa kikifanyika pia sasa hivi watu wanafanya hizi lyric video na nini na nini, wanatumia simu. Mwingine akaja akaandika kwamba yeah true, ndio maana siku hizi ni jigiji nyingi sana kwenye ngoma zetu. Kwa hiyo watu wengi sana wamempongeza Roma Mkatoliki kwa hichi ambacho amekizungumza kuhusiana na home studios, na ye Roma hajakataa kwamba zina faida, amesema ni faida, lakini pia ameonyesha madhara ya wasanii kuwa na hizi home studio. You understand? Wewe pia najua utakuwa na maoni yako, dropisha comment yako hapo kupitia uwanja wa comment. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Fanya kunicheki Instagram kwa jina la Sadi TZ underscore official, Sadi ya SADITZ, unanipata vizuri kabisa. Hii ni SnS, fanya kusubscribe, fanya kushare, bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.